Miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vinamkuta mwalimu wenu kocha mkuu Fred Felix Minziro ni kupandisha timu alafu timu hazioni umuhimu wake. Nini ambacho nyinyi kama Geita mmekiona kwa mwalimu Felix?
Kwanza nataka niwaambie Watanzania na vilabu vyote vya Tanzania vimwombe radhi Mwalimu Felix Minziro, hapa hajafa, wampe sifa yake, wasisubiri amekufa ndo wamuone kwamba ndo kocha bora.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Hapana, tayari Minziro ana kitu cha kipekee. Kumbuka Mwalimu Minziro ni walimu wale wa kwanza Tanzania kusoma hizi coaches na wenzake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kupitia ule ukwanza wake kupata haya mafunzo, ana kitu ambacho wengine nadhani hawana.
Yeah.
Ana ile uzazi zaidi kuliko kocha.
Mm.
Vijana anavyowalea utafikiri ni baba kama sio mwalimu.
Mm.
Kuna sehemu ya kuwa mwalimu, kuna sehemu ya kuwa mlezi, kuna sehemu ya kuwa baba.
Mm.
Kwa hiyo ukichanganya hivi vyote ambavyo nimeviona kwa Minziro, vijana wanajengwa kisaikolojia, kiakili, wanafanya vizuri na wanaamini katika ulezi ule.
Mm.
Kwa hiyo mimi nasema nampongeza Minziro, na Minziro yupo sana Geita Gold, na sisi kama wamiliki wa timu tumeona tuna haja kummotisha teacher kumsomesha kozi yoyote popote nchini au nchi anayotakayoitaka yeye, ili ajiweke vizuri kwa ajili ya mashindano haya ya kafu.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm.
Tunaamini ana vigezo, lakini labda kwa sababu muda mrefu hajafanya kozi, ili isimwache mbali, basi tutamsomesha bure kabisa, tutamlipia gharama zote kwa sharti ya kwamba akimaliza kozi aje Geita Gold, tuendeleze tulipoishia.
Mm. Mm. Mm.